Wewe bwana, samahani kwa kuwachelewesha mnapoelekea, lakini mimi nilikuwa na mchongo, sijui mnanisevu vipi mimi mtoto wa kiume mwenzenu. Mimi ndani pale getoni kwangu niko na demu. Tumefanya kila kitu, lakini ananiomba hela nyingi afu mimi sina na sitaki kumpa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka nini? Wewe njoo nifumanie, yani wewe ujifanye kama yule ni mke wako, sawa? Alafu ni ndugu yako. Kwenye njoo nini pale mnifumanie. Usimpe nafasi ya kujielezea kwa sababu si ataanza kukuuliza wewe ni nani. Kwa hiyo lalamika lalamika, foka kwa nini anakuchiti ni mke wako. Ili na mimi nije upande wenu nijifanye kumbe wewe ni mke wa mtu, ili aondoke, mtakuwa mmenisolve hivyo. Alafu mimi nitaangalia tunamalizaje malizaje sisi watoto wa kiume au vipi?
Limeisha.
Samanini lakini ni hivyo tu. Chumba kile pale mimi natangulia, alafu nyewe mtakuja mfumanie.
Noma, noma, Noma.
Haina noma.
Tupeane kama sekunde 5 hivi.
Zari,
umeniambia unaenda mkoani kwa mama, hapa ndo mkoani? Huu ndo msiba nakuuliza.
Huyu ni mke wako? Basi sawa, nendeni mkasovu nyumbani. Nenda tu mkazungumzia nyumbani usijali.
Tunazungumzia swala la familia. Huu ni mimi ni mke wangu wa ndoa, Zari Hassan Hussein.
Bro, hebu bro, wewe sikiliza.
Hivi
Sikia, ngoja usikia. Oya.
Wewe nikupe nini?
Oya, bro, eh. Oya, hapo usimpige, tufanye kama tulivyokubaliana kule.
Tumepanga nini? Hili sio swala la mpango. Huyu mimi ni mke wangu huyu.
Bro, ngoja, ngoja bro, ngoja sasa. Bro, ngoja. Ngoja sasa. Msikia? Ah, we mjinga unajua kuigiza sasa.
Kama igizo, huyu ni mke wangu.
Mama wewe.
Tukiongea
Huyu ni mke wake.
Ile kiukweli kabisa ile. Yaani ile kiukweli, si ndio? Kimaisha ile kawaida.
Nakuuliza hapa ndo nyumbani.
Unamjua? Kwa hiyo unanifanyaje?